Vita ya Congo imewagawanya watu katika makundi tofauti tofauti. Kuna ambao wanaamini kwamba M23 ipo pale kwa ajili ya kuleta ukombozi, kuleta amani katika taifa la Congo. Na kuna wale ambao wanaamini kwamba M23 ipo kwa ajili ya kuleta ukoloni zaidi, kiasi kwamba Watusi ndio wataendelea kuitawala Congo, na mwisho siku itakuwa ni utawala mbaya, wenye chuki, wenye hasira, wenye mauaji makubwa na visasi vilivyopitiliza. Lakini kuna wengine ambao pia aidha hawapo upande wa M23 na hata pia hawapo upande wa serikali ya Congo, na wanapozungumza wanaona ni vurugu tu zinazoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Kwa hiyo makundi yapo mengi sana. Lakini pamoja na hivyo kuna wale ambao wapo upande wa serikali kwa kiasi fulani na bado wanaamini kwamba watu wangetakiwa kujiunga na M23. Licha kwa kuna wale ambao pia hawapo upande wa serikali na wanaona kwamba watu wote wangetakiwa kujiunga kwenye M23. Mmoja wao katika makundi yote nimeyazungumzia ni ndugu yetu ambaye anaitwa Asambwa Useni. Asambwa Useni amekuwa akitoa mtazamo wake wa waziwazi kabisa, mtazamo wake wa jinsi anahisi kwamba vita hivi vingetakiwa kusuluhishwa kwa watu kujiunga na M23 na waache kupigana na M23. Wazalendo ni kundi ambalo limeanzishwa kwa sababu ya kupigana na M23, licha kwa ni kundi ambalo lilikuwepo muda mrefu. Ikumbukwe kwamba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo yapo makundi zaidi ya 120 ambayo ni makundi ya waasi wa serikali. Kwa hiyo leo hii kundi fulani inaweza kuwa ni ya kiasi, badala yake kesho hata kama itaendelea kuwa kundi, lakini inawezekana wakakubaliana na serikali iliyopo madarakani kwa muda huo, na serikali ikalalisha katika namna moja au nyingine kwamba sio kundi la kiasi kwa muda huu. Ndio pale tunapoona Wazalendo. Wazalendo katika utawala wa Joseph Kabila, kipindi kile walikuwa wanafahamika kwa jina lao maarufu sana la Maimai. Wa Maimai kwa utawala wa Joseph Kabila waliwachukulia kwamba ni waasi ambao walikuwa wanasakwa kwa hamu sana na Joseph Kabila, hivi kwamba awasakaze, awakatilie vichwa, awapoteze. Lakini katika utawala huu wa Felix Tshisekedi, Wazalendo wamejizolea umaarufu kwa kujiunga na serikali ili kupambana na M23. Wazalendo wengi wao ni kabila la Kibembe, licha kuwa mna kabila la Warega, mna makabila mengine mengine ambayo yameungana kwa ajili ya kupambana na M23. Lakini mtazamo wake Asambwa Useni amekuwa akiwaambia watu kwamba wanapoteza muda wanapopigana pigana vile, wanapoteza muda. Badala yake amekuwa akitoa ushauri kwamba kipindi hiki ilikuwa ni muda wa wale vijana wajiunge na M23. Mtazamo huo kwa wazee wengi, kwa baadhi ya watu wengi, wamekuwa wakiuchukulia huu mtazamo kwa hasira na kuhisi kwamba Asambwa Useni ameshahongwa rushwa, ameshapewa rushwa, hivi kwamba awatetee M23, kitu ambacho Asambwa amekuwa akisema kwamba hajapewa rushwa katika namna yoyote ile, Badala yake amechagua njia ambayo anahisi kwamba ndio italeta suluhisho. Basi mimi nisichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwa msemaji wake, na wakati yeye mwenyewe ana mdomo. Ana mdomo, tena mdomo ambao unajua kuongea. Anaongea kwa sauti na anapaza sauti. Kwa hiyo nikukaribishe kusikiliza haya ambayo tena Asambwa Hussein amekuja nayo. Na audio hii ni majibu ambayo inaonekana kwamba alikuwa akijibu baadhi au mzee au mtu yeyote yule ambaye alikuwa amemtumia audio, ndipo alipoamua kumjibu hili ambalo unaenda kulisikia. Tumekuwa tukijaribu kumtafuta ndugu yetu Asambwa Hussein, lakini wakati mwingine yeye yupo Afrika, sisi tupo huku Marekani, masaa yanatofautiana, usiku kule ni mchana huku, na kuna muda labda anakuwa yupo hewani pale ambako sisi tunakuwa tupo hewani. Kwa hiyo kupitia hivyo bado hatujapata nafasi kabisa ya kuongea naye. Tuna maswali mengi sana ambayo tungependa kumuuliza, lakini matokeo ni ndo vile kwamba hajapatikana kwenye mawasiliano yetu. Tunashukuru kwamba tulipoongea naye alitupatia ushirikiano mzuri, lakini kila tulipopanga kufanya kipindi basi tulikutana na matatizo ya kimitandao au masaa yalikuja kuingiliana. Kwa hiyo nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Na kukaribisha ili uweze kumsikiliza Asambwa Hussein.
Mchwa amba najisikia nikujibie juu audio yako unanitumia, unaituma, unasema iende kwa ndugu Asambwa Hussein. Unaituma leo ni tarehe 19 za mwezi wa 3. Unanishauri, unasema unanishauri, lakini sioni kama ni shauri hilo. Ulitaka kuja kunitusi, lakini ukazuia lulimi kidogo. Na problema yenye inakusumbua uko wake na msimamo. Erezuma unanisifia kama niko na msimamo na bado utaniona. Mwanaume si wa kubadilika badilika. Mwanaume anaumbwa mfano wa Mungu. Mwanaume ukisema A ni A. Na kama unaona rais wenu wa Kongo leo wanamuyumbisha yumbisha na dunia mzima ipo na msema sema vibaya, ni sababu ya kushindwa kurespecte parole yake. Mwanaume ni decision. Shida na raha, ukisimama msimamo wako simama pale. Asambwa abadilikake. So unaona wewe watu wanasema mingi magrupe kama Nchoa amba mara leo iko huku mara hii iko huku. Asambwa abadilikake. Ile mashauri pona ni shauri ya kusema kama Asambwa Hussein tulianza mwanzo unahesabia watu watatu. Tulianza sawa, kisha nyuma Asambwa Hussein anakuwa msaliti. Busaliti yangu iko wapi? Nilikamata kisu nikachinja mubembe. Nilikamata bunduki nikapiga mubembe masasi, niko soda. Usaliti wangu unaupata kwa sababu ya kutoka mwa ile opinion ya kusema kama mimi Asambwa ninaona maisha ya kusema tuendelee kupigana na Batusi haina maana, mwisho ile vita itaenda wapi? Nafikiri ile tenjo usaliti yenye upo naniambia. Eske kweli Mchoa amba na Babembe bote mudunia muko sire ke Babembe siku moja tutaivakiwa kwa Batusi Banyamurenge mu territoire de Fizi wote banaenda kwenye bataenda. Eske ile ndoto inakuwaka, ile espoir iko? Haiwezi kuwa. Hata leo hii ya kutumbipo Uvira iko na kia pigana na M23 na nani na AFC. Eske kana kia pigana na Banyamurenge? Toka mu confusion Choa amba. Banyamurenge bana pei ingine. Banyamurenge pei yabo ni ile ile ya Kongo yenye muko mwe bote. Banyamurenge bana territoire tatu. Territoire moya ni ile ya Fizi na Uvira, ndio kwenye Banyamurenge banaishi. Kama Sambwa nasema tuikale pamoja, tujenge amani, tumalize tofauti nini yenyewe inasababishaka kati yetu na Banyamurenge kuendelea kuuana, na tunaishi fasi moja na kuna wenyewe watafukuzaka wenzao. Tuendelee kusema esprit de guerre tu, conflit communautaire tuikomalishe, ndio tutapata nini? Ndio msimamo wenyewe ungenipigia mikono niendelee mwa ule msimamo. Nakwambia siwezi hata siku moja kushanje position ya kusema niambie Babembe baendelee kufanya vita na Banyamurenge mu maisha yangu. Ile hamutaisikiaka. Kama kuko msaada wote ule ambao ningelipata kwa Wabembe kwa sababu ya kusema esprit de guerre Entre Babembe na Banyamulenge au Babembe na Batusi. Ule msaada wenu ninaukatala. Nasikia ntoa amba. Omwe nichukiwe tu juu ninajua mbingu. Babembe bana mbingu yenyewe batanibeba mimi ASAMBWA USENI. Mtetezi alikufa jana hapa. Alikufa. Eske Banyamulenge ndio walimuua Batusi? Si anauawa sisi kwa sisi. Hivi mtetezi analala chini ya budongo mjomba yangu. Hakuna mubembe mwenye atampa mbingu. Ile michezo ya mlisikia wanasema kama tutaangalia asikwe na onere, kuzikwa na onere ndio nini? Biblia inasema makaburi yanapendeza, lakini ukivufua ndani ni mifupa. Mungu mwenyewe ndio anasema, najua thamani ya mtu. Hata ufanyie mufu nini umuzike na 1 million de dolari mule mukaburi hajuwake. Sababu kitabu cha Mhubiri kimesema fanya yote ambayo mkono wako unataka kuyafanya upo mzima. Katika kaburi mahali uendapo ni mahali pa kimya hadi wakati usio na kipimo. Hakuna ufahamu wala chochote. Kwa hiyo mfu hakuna wema wa mfu. Sasa kikubwa Yesu anasema kimbieni hukumu mkiwa wazima. Maana ukifa katika dhambi hauwezi kupokea wokovu wowote tena kwa Mungu. Cha mwisho ni aela. Na hakuna mwenyiko na mbingu ya kupeleka mtu mwingine. Siwezi kuja kukosa mbingu juu ya vita ya Mubembe na Munyamulenge. Mubembe na Munyamulenge bali kuwepo na mimi siazaliwa na baba yangu hayazaliwa. Nilikuta munaishi mwe wote mu territoire moja. Mie nikie kuwa champion wa kuchonganisha muendelee kuuana, kisha kesho nikose mbingu kwa sababu ya vita. Hakuna wenyewe watatosha wengine, muko oblige kuishi fasi moya milele, mnatumikaka mu gouvernement moya. So unaona vita hivi vinakuya. Hivi vita vinakuya Munyamulenge muko tuirwaneo. Muko tugume hano bangumino. Mubabembe muko mwe SNPSC na wengine na Bafuliru. Kisha dialogue ikifanyika itafanyika tu. Hata ikatale jana le 18, leo le 19 ya mwezi wa tatu. Mwisho itafanyika. Sasa inafanyika amani na kuya transition. Mubembe, Munyamulenge, Mufuliru mwe wote mtaenda tumika mu gouvernement moya. Kisha bale ba individu banabakia tena huku mwile ma conflit communautaire na mwe muko munasalimiana ma bonjour Kinshasa mu mabiro, muko munaitana ba excellence na ba honorable. Alors Asambwa niliona ile yote nikasema hapana. Mwanaume mzima wa kueneza akili hawezi ingia mvya hivi. Ifo tuangalie nini tunaweza kufanya tulete amani. Oh, unasaliti ASAMBWA USENI. Angalia wenyewe utarudia nyuma. Nirudie nyuma nikie nifanye nini? Nyuma kia kupokea, nyuma kia kupanda mimea, kusema esprit ya mauaji. Tutapata nini? Na wale Banyamulenge muko sire bataenda, habataendaka. Mutaishi mwe bote mule mule. Banyamulenge habana territoire ingine, haba kwake na pei ingine, habana kungine na habataendaka fasi. Ni mule mule tu. Sasa utaendelea kupigana na mtu mwenyewe unajua hataendaka fasi na mnaishi tu naye na mtakuwa tu naye. Mwisho itakuwa nini? Asambana kiafika katikati, ambassadeur de la paix. Tujenge amani, tuishi kwa amani. Vile vyote vinaonekana Asambwa na saliti. Lakini anchoa amba nataka kukuambia siku zijazo zitaleta majibu kati yangu na nyinyi. Hamuyaona mtu mmoja anashinda milioni. Elia alikuwa yeye peka alishinda utawala wa mfalme Ahabu na nchi yote ya Samaria. Miaka 3 na miezi 6 watu hawapatake mvula, jua linasimama. Lakini Mungu akasema, na itatukia kwamba Elia utashuka katika bonde la Serefati, na mimi Mungu nitaamuru kunguru watakujia na chakula asubuhi na jioni na maji utakunywa. Lakini mfalme Ahabu pamoja na Wasamaria watakufa kwa njaa na wataona jua, hawataona mvua. Mvua haitanyesha juu ya Samaria. Na Mungu akahifadhi Elia. Yesu anasema atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yake mwenyewe hataipata. Atakayepoteza kwa ajili ya Yesu ataipata tena, kwa maana mwili na uzima vinatoka kwake. Njoo amba hokoka ndugu yangu, ujue Mungu ni nani. Mwanadamu anaweza akakupigia mikono leo na kesho kesho tena anakugeuka ule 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 mwanadamu. Mtetezi alitutetea, lakini leo msie sie tena, njo mko chanzo ya kifo ya mtetezi. Unaweza Asambwa njo angekuwa waajabu kusimamia Babembe, tusimame tuende tunapigana na Watusi, tupigane na Wanyamulenge. Na mule mule nipo nasema vile na biko wananiloga tena. Sibafanye kitu, mimi ndio niko nabapigania. Pale pa mwanadamu akusifie, tafuta heshima kwa Mungu, sababu yote inatoka kwake. Mungu anasema kwa sababu umeniweka wa kwanza katika maisha yako, nami nitakufanya kuwa juu ya mataifa. Uingiapo utabarikiwa na utokapo utabarikiwa. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mwe wenye muko na bezo ya kutapwa na babembe kwa ile njia ya kusemema esprit de guerre, fanye kazi kule, lakini siku itakao kuja italeta majibu, au mimi au nyinyi. Sio mbali, nipo naangalia kusaa kuko saa itafika, kimya itaingia, na wale waliokataa ASAMBWA kusema kama alisaliti, mtanitafuta mu inbox siku zijazo, sio mbali. Andika tarehe ya leo, tarehe 19 mwezi wa 3. Merci. Ule sio ushauri, ni kutaka kunipotosha, ndio uko nataka kunipotosha, na mimi sitapotoka. Ninapenda Mungu, nipo na haja ya kwenda mbinguni, sina haja ya kukosa mbingu sababu ya mtu. Hapana. Atakayempenda baba wala mama kuliko mimi hanistahili. Yesu anasema ile kwa Injili ya Mathayo. Wakati wa kufa, mauti ikiingia kwa mtu, baba analiaka na mama, lakini mkaburi mtu anaenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo ifo kutengeneza maisha yako huko wazi ukiwa mzima kabla ya kufa, hapana kudanganyika. Tutaona penye utapokea kule kwenye huko nasema esprit de guerre. Uendelee na kusema babembe banasimama, uambie bo tutafunga kiuno. Paul Kagame na Tshisekedi balikula meza moya jana magharibi le 18 Katare. Wewe ungali unaambiwa Kagame ni adui wako, si ndio yuko wanakuambia? Lakini Tshisekedi yuko wanakula meza moja na Paul Kagame. Katare walikuwa kule. Na kesho kesho yake Felix Tshisekedi wataelewana na M23 na watakunywa chai kikombe hiki moya, na ntwa ambu utakuwa pale gizi huko pale. Utapigiwa mikono, oh, alituambia kabisa, alibatia nguvu. Hapo kule biko na biko wanafanya. Attention, batu bote bakuumbwa sawa. Mimi siwezi changer position kama ile ndio naweza chunga kwangu, hapana. Siko wa kule. Niko ambassadeur de la paix, kupatanisha makabila tuishi pamoja kwa amani. Anatandagi si Yesu atakia tubeba twende mbinguni. Mungu akubariki sana na uokoke.
Hii hapa ni Red Pro Media. Maoni yote tunayakaribisha. Wale ambao wanaunga mkono M23 na wale ambao waungi mkono M23. Wale ambao wanaunga wazalendo mkono na wale ambao waungi wazalendo mkono. Wale ambao wanaunga Felix Tshisekedi na serikali yake mkono na wale ambao waungi Felix Tshisekedi na serikali yake mkono. Tunawakaribisheni nyote hivi kwamba mje mkayaongee yaliyomo moyoni mwenu. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis. Basi nakuomba ikupendeze usubscribe Red Pro Media hivi kwamba uwe mwanafamilia wetu. Kupitia kwako kufanya kitendo kama hicho, basi hutopitwa na taarifa zote zile ambazo tutakuletea, na mwisho wa siku tutafurahia sana. Ujue tu kweli kwamba unapofanya maamuzi tunayashukuru sana. Asante tena, asante kwa wewe kufanya hivyo, na asante sana kwa muda wako.